Mkurugenzi wa utetezi na uboreshaji kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo kituo kinaadhimisha miaka 26 ya kuzaliwa kwake ambayo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 9, lakini ilikuwa weekend tukaamua tuadhimishe leo. Na katika maadhimisho haya tuliamua kuzindua utafiti tulikuwa tumeufanya, utafiti kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana Tanzania. Na utafiti huu tulifanya ulinganifu wa kuangalia nchi za jirani ambazo zinafanana na sisi kisiasa, kimfumo wa sheria, kiuchumi na kijamii kabisa. Kwa hiyo tuliangalia nchi kama Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, na kwenye muktadha huu Zanzibar tunaita ni nchi kwa sababu kwenye mfumo wa kijinai Zanzibar ina mfumo wake tofauti wa sheria. Kwa hiyo tulifanya ulinganifu kwa kuangalia hizi nchi ambazo sio na makosa gani yasiokuwa na dhamana na namna gani hizo nchi zinaendesha kesi zake kwenye kesi ambazo makosa yanayosemekana hayana dhamana. Kwa muda mrefu tumekuwa na kilio nchini Tanzania. Kwa mfano tumemsikia Rais marehemu John Pombe Magufuli analalamika sana kuhusu makosa na dhamana, mrundikano magerezani. Tumesikia Jaji Mkuu Profesa Juma naye analalamika. Tumesikia wabunge wanapiga kelele, wananchi, wadau wote wanalalamika kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, na imefika sehemu sasa mfumo wa kijinai unakuwa ni wa dhihaka, kwa sababu wanaona kama vile mfumo hauna misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo tukaangalia makosa yasiyokuwa na dhamana Tanzania na tukaangalia na hizo nchi. Sasa tulichokipata ni kwamba tunaona nchi zetu, nchi za wenzetu na nchi jirani zinakuwa na mfumo ambao makosa ambayo yanafanana na haya kwetu ambayo tunasema hayana dhamana, lakini anayeamua makosa hayana dhamana ni mahakama. Mfano Kenya, Uganda, Malawi, Zanzibar, kwamba unaposhtakiwa kwa kosa linalosemekana halina dhamana, ambapo kwetu wanasema yule anayeshtakiwa ana nafasi ya kuomba mahakama impatie dhamana, na nchi nyingi zimeonyesha kwamba mahakama kuu ndio mamlaka yenye kutoa dhamana. Kwa hiyo ndio maana si hapo wenzetu tunaweza tukapewa ya kwenda kusikiliza dhamana. Kwa hiyo anayeshtakiwa kosa linalosemekana halina dhamana ana uwezo wa kwenda kwa mahakama impe dhamana. Kwa hiyo sio mwendesha mashtaka, sio DPP mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa kwetu ambaye anaamua. Hapana, yeye alete hoja zinazosema mtu asipewe dhamana, na yule anayeshtakiwa aseme kwa nini apewe dhamana. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama ndio inaamua apewe dhamana. Na tukaona na mfano mzuri sana ambao tuliona Uganda na Zanzibar, kwamba hata ukinyimwa dhamana sio mwisho wa safari, kwamba inatoa ukomo. Mfano, kweli hoja zimekuja, umenyimwa dhamana, mwaka umeisha, siku 560 zimeisha, kesi haijaanza kusikilizwa, mahakama inakupa dhamana automatically. Kwa hiyo inatoa ukomo. Ndio maana hapa kwetu tunaona makosa ni mengi yasiyokuwa na dhamana, alafu mtu anakaa ndani muda mrefu bila dhamana. Ina maana tungeweka walau hata ukomo tu kwamba mtu aliyenyimwa dhamana akikaa miaka 2, mwaka mmoja, siku 120 mahakamani, siku 60 na shauri halijaanza kusikilizwa, basi apewe dhamana. Kwa hiyo ni mfano mzuri tumeuona, na inawezekana Zanzibar, inawezekana Uganda, na inawezekana kwa nchi za jirani. Lakini pia tukaona na kasoro nyingine, sheria zetu hazipati harmonious interpretation, yani tafsiri ya kufanana. Kwamba kwenye kesi ya Jeremia Mtobesya ilisema kifungu hicho kinampa mamlaka mkurugenzi wa mwendesha mashtaka kumnyima dhamana mtu kwa kusema tu mtu asipewe dhamana. Kipo kwenye sheria ya uhujumu uchumi, kwenye sheria ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unakuta kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura na namba 20 ina hauruhusi DPP haruhusiwi kuweka certificate ya denial of bail, yani haruhusiwi kukatalia dhamana kwa kiapo. Lakini unakuta hizi sheria nyingine bado zinaruhusu na mahakama bado zinapokea bila kuchukua ile harmonious interpretation au tafsiri ya kufanana, kwamba kama mahakama ishasema kwamba kifungu hiki kinakiuka katiba, kinakiuka misingi ya mtu kuhesabika hana hatia mpaka apatikane vinginevyo, au misingi ya mtu kuwa huru, ina maana ingetakiwa na hilo fungu litumike hivyo. Kwa hiyo shida tulionayo sio makosa yasiyokuwa na dhamana, bali ni safeguard, yani namna gani ya kuweka mipaka. Wenzetu wameweka mipaka kwamba kosa hili halina dhamana, ndio halina automatic bail, yani dhamana moja kwa moja, lakini anayeamua mtu asipewe dhamana ni nani? Ni mahakama, na kuna ukomo. Hata mtu akinyimwa dhamana, mtu haruhusiwi kukaa ndani muda mrefu kwa kosa ambalo hajatendeka, ametenda. Huu utafiti tumeufanya kwa muda wa miezi 6 na tumeangalia zaidi sheria zilizopo na makosa ambayo yametokea karibuni, na pia tumewahoji wadau kwa kuangalia wao wana maoni gani kwa mfumo tulionao. Kwa hiyo sisi shida yetu sio kuilinda, tunaipenda jamii ilindwe dhidi ya watu waovu, lakini pia tunataka sheria ionyeshe ile haki kwamba hata mtu akipatikana hana hatia, huyu mtu hawe hajaathirika. Maana sasa hivi mtu anatumikia adhabu kwa kosa ambalo hajalifanya.
Maana kitendo cha kukaa ndani miaka 4, miaka 5, miaka 10, miaka 9, na wakati mwingine nitoa mfano kwenye mawasilisho yangu, kuna mtu alikaa ndani miaka 9 bila kupewa dhamana kwa kosa ambalo lina adhabu ya miaka 5. Ina maana bora angefungwa siku ya kwanza, ungekuta ameshatoka. Kwa hiyo tunaangalia huu mfumo unaondoa ule uhalali wa mfumo wa kijinai. Kwa hiyo unakuta jamii mara nyingine ina sympathize au inamuonea huruma yule mshtakiwa, huenda ni mhalifu kweli kwa sababu ya tunavyomtendea. Ina maana tungejenga mfumo ambao ni wa wazi na wa kijinai ambao unaonyesha kweli shida yake ni kutenda haki. Huenda watu wasije kuonekana kama heroes, sijui Kiswahili chake kizuri. Yaani wanaonekana kama mashujaa kwenye jamii zetu wanapoachiwa labda kwa ajili tu kusema sina nia kuendelea na kosa au kutopatikana hatia bila kosa ambalo alikuwa dhamana. Asante.